Fahdhar ayuha zawj, tahadhari ewe mwanamume, antadhlima zaujatak, usije ukamdhulumu mke wako. Fatarfau yadaha ila alhakami aladli, akainua mkono wake kwa yule ambaye ni hakimu, ambaye ni muadilifu, hamdhulumu yoyote, ambaye ni Allah jalla waala. Fayakunu bidhalika halakuk, wakati mwanamke anainua mikono anakuombea maangamivu na mabaya, ikawa ndiyo chanzo cha wewe kuangamia duniani. Leo kuna wanawake Sheikh, alipoolewa na mume wake mapenzi yalikuwa raha raha, nje nje Sheikh. Mwanamume yule alikuwa hana kitu, lakini yule mwanamke kamvumilia, yule mwanamke kala shida naye, kala tabu naye, mpaka Mwenyezi Mungu akaja akayanyoosha mambo yao yakawa super, yakawa sawa kabisa. Baada ya kuwa sawa, akakaa chini na mke wake, mke wangu we, wallahi naona sasa hivi mambo sio mabaya, naomba kuongeza mke wa pili. Na sio lazima mke akisema sitaki eti kwamba ni amri imepita. Hakuna hiyo. Hata akisema sitaki, oa shekhe, amri alotoa ni nani? Ni Allah. Lakini ule ni ubinadamu tu, nimetoka naye mbali, wacha nikae naye nimueleze, mke wangu, mimi nataka kuoa mke wa pili. Sawa mume wangu, nenda ukaoe. Chuma hicho kikaenda kuposa shekhe, kikaoa. Baada ya kuoa tu shekhe, raha anazozipata kule ni tofauti na anazozipata kule. Tayari anaanza kumdharau yule wa kwanza alomtoa mbali shekhe, anamdharau, hana maana kwake. Ikawa analemea kule shekhe, kule anakaa wiki nzima, huku anakuja siku mbili shekhe. Lakini mume wangu, mimi si ni mke wako bana, najua hilo, wala sitaki kufundishwa katika hilo. Sasa kama walijua, mbona wanidhulumu? Siku zangu pia za kulala wanidhulumu. Wewe utanipa nini bwana, ushachoka. Niache nile raha kule. Ni sawa sawa unaponunua gari jipya na una gari la zamani, inakuwaje? Ni gari gani ambalo utapenda sana kutoka nalo kwa marafiki zako? Si ni lile jipya, si ndio? Ukitoka na kile chuma, jamaa wenyewe wanakuambia chuma hicho, plate number ya mwaka huu hiyo. Lakini yule wa kitambo hata ukitoka naye ukaenda naye sokoni, watu wanakuambia shekhe, ni mtihani shekhe. Uadilifu ndio unatakiwa katika hilo, kwa sababu utakapomdhulumu yule mwanamke akaamua usiku wa saa 9 kukaa kwenye mswala na kumlilia Allah jalla fi ula juu ya dhulma unayomfanyia, wallahi Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Dua yake Allah ataipokea. Ile ni nini? Ni dua ya mwenye kudhulumiwa, na dua ya mwenye kudhulumiwa haina hijabu wala pazia mbele ya nani? Allah. Yawezekana ulikuwa na kazi nzuri, baada tu ya kuwa mke wa pili na kumdhulumu mke wa kwanza, akawa analia kwa Allah, kazi inafanya nini? Inatoweka. Sasa siku hiyo enda kazini, ukifika bwana, shekhe bwana, samahani, naona leo tutaachana. Kuna tatizo gani bosi? Naona utendaji wako wa kazi umeshuka sana, kwa hiyo tutatafuta mtu mwingine. Barua hiyo. Warudi nyumbani, mabega yamekuteremka, waanza kuzungumza maneno mengi. Wallahi kuna wachawi hapa, hapa kuna wanga na wachawi wameniroga. Yaani mambo yangu kuwa mazuri tu, siku kadhaa nimeongeza mke wa pili, pia limewauma. Limewauma wapi? Unamdhulumu mke wa kwanza, ndio maana Allah anakupa hiyo adhabu. Namaliza na kauli ya mshairi anasema, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, usijaribu kumdhulumu mtu ikiwa una uwezo wa kumdhulumu. Fadhulmu tarjiu ukubahu ila nadam, ile dhulma ile mwisho wake inakuwa ni majuto, mtu anakuja kujuta baadaye. Tanamu ainaka wal madhlumu muntabihu, macho yako yanalala, yule ulomdhulumu yuko macho hajalala, shekh, amekaa anamlilia Allah, machozi yanamwagika. Yad'u alaika wa ainu llahi lam tanam, anakuombea wewe mabaya na jicho la Allah halilali. La taakhudhuhu sinatun wala naum. Kisha alafu unakuja sema kuna wanga wamekuroga wachawi mpaka umefutwa kazi. Mchawi wako ni ule uadilifu uliokosekana baina yako wewe na wale wake zako. Wapenzi katika imani, hutuba yangu ya kuwadhulumu wanawake imekomea hapa insha Allahu taala, lakini natoa angalizo, hutuba inayofuata insha Allah itakuwa ni dhulma ya sisi wanaume kudhulumiwa na wanawake.
Sio kwamba eti hatudhulumiwi humu ndani, twadhulumiwa shekhe na wanawake wengi, lakini mtu kukufesi kama mwanamume kuja kuambia shekhe, nadhulumiwa kule nyumbani. Wadhulumiwa nini shekhe? Mwezi mzima nimenyimwa nyama shekhe.